Lakini mwanzo tusonge mbele ambapo Mahakama Kuu imetupilia mbali ombi la kupinga uhalali wa kikatiba wa asilimia 1.5 ya ushuru wa nyumba za bei nafuu iliyodaiwa kutozwa mara mbili na kuwa ya kibaguzi. Katika uamuzi uliotolewa na jopo la majaji watatu wakiwemo majaji Olga Sewe, John Chigiti na Josephine Mong'are, mahakama ilitupilia mbali ombi la seneta wa Busia Okiya Omtatah, mwanaharakati Eliud Matindi na taasisi ya katiba ikisema ushuru huo ni halali na unawiana na katiba.
Have amended Article 43(1) of the Constitution by imposing responsibility under the said article on suffering Kenyans, and that the provision of adequate housing lies with the state, not Kenyans. They further argue that Section 16, 17, and 26 have introduced a levy that cannot be justified as contributors have no nexus to in contrary to Article 40 of the Constitution. On their part, the respondents argued that the Act was enacted rather, in accordance with the requirements of the Constitution and in fulfillment of the state's obligation to provide accessible and adequate housing as contained in Article 21 and 43(1)(b) of the Constitution, as well as Article 11(1) of the International Convention on the Economic, Social and Cultural Rights, and that both the process of enactment of the enactment and the substance of the Act are constitutional. It is the respondents' case that the Act is a commendable legislative effort by the government aimed at realizing